Gilly Bonny Online TV.
Nirudi backward au ulikuwa unaendelea?
Au unaanza na la mwisho?
Eh.
Labda unaniambia mimi.
Hata no, nateremka nalo.
Alafu na swala la mwisho lilikuwa la Maalim Seif.
Subiri kwanza, usije ukanichanganya. Subiri kwanza, nianze na hili la mwisho hili. Kachero mbobezi au shushushu mbobezi aliyetumwa na chama. That's the message. Hapana, CCM isingeweza kuriski hivyo, wasingeweza kumfukuza mtu hadharani alafu akamdhalilisha hadharani, alafu tukadhani kwamba ni mkakati tu wa CCM kumhamishia huyo mtu mahala fulani ili aweze kupinga. Kusimama vizuri sana, angeweza kusimama vizuri sana, lakini nataka nirudie tulichokizungumza Dar es Salaam. Zitto nimekutana naye baada ya Februari mpaka leo, nimekutana naye zaidi ya mara tatu, na Zitto nikamweleza gombea, akaniambia hapana kaka, hii nchi imevurugwa sana, nchi hii imeshavurugwa mno, inamhitaji mwanadiplomasia wa aina yako. Tazameni, nchi imekuwa ISO kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo Tanzania tumejitenga. Sasa anayeitwa Kachero mbobezi kwamba ameenda kule, yani ametoka kule kuja kutibua huku alafu iwe kule, hapana. Tanzania imejivuruga yenyewe, imejivuruka. Hauwezi kuwa mkakati wa serikali kwamba tumtoe fulani alafu huku inajiua yenyewe ili yule akavuruge ACT. ACT si chama cha kuvurugwa na kada mmoja wa CCM hata kidogo. Sasa hivi ndio wanakonda kule, wanasema la, kumbe hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo la kwanza nitaka niseme, lakini la pili sasa, Edward Lowassa, Sumaye, umelijibu vizuri kiongozi wa chama. Mimi nilifukuzwa kama hawa wenzangu, labda kama Maalim Seif una nia ya kurudi CCM, maana ndio dira yenyewe hii. Alifukuzwa mpaka sasa hivi hajarudi. Kwa nini mimi nirudi? Wale wazee wawili mnaowasema walikuwa mawaziri wakuu. Kwenye uwaziri mkuu kuna marupurupu ya mawaziri wakuu, kuna posho pale, kuna ulinzi pale, na kuna vitu ambavyo wanavipata kama mawaziri wakuu wastaafu. Ni kweli akienda akayakuta magumu sehemu fulani, anaangalia nyuma, anasema ah, potelea mbali nichekeni, ngoja niende nikale. Mimi sina marupurupu ya kunirudisha CCM, sina posho itakayonirudisha kule, sina fedha zitakazonirudisha huko, sina gari nitakayopewa huko VX8, sina cha kunirudisha. Nimefungiwa milango, nimefika mahala ambapo najisikia raha mustarehe. Kwa hiyo nimefika nyumbani, lakini sio hilo tu. Sasa tunashika uongozi mwezi Novemba. Huyu mwenzangu anakuwa rais wa Zanzibar, mimi nakuwa rais wa jamhuri. Nirudi kufanya nini wakati nimeshoshika kitu jiani, nimeshoshika kitu mkononi? Hairudiki. Anayerudi ni mwenye dhiki. Mimi kwanza ni mshauri wa chama, lakini Novemba nina cheo changu. Sasa mimi nirudi, CCM inaweza kunifanya mimi niwe mshauri mkuu wa chama? So naomba tena tuende na mazingira yaliyopo, mazingira ya Mheshimiwa Lowassa na Sumaye kujiunga na vile vyama ilikuwa ni tamaa, na watu wote wakasema ngoje tuje hapo. Ya kwangu mimi ni siasa. Mwanasiasa haachi kuwa mwanasiasa mpaka anakwenda kaburini. Walidhani kwamba nikiacha kadi ya CCM nimekufa kisiasa. Sasa wale ni wageni, hawajui. Nyinyi mnaojua ni lazima muelewe hilo kwamba mwanasiasa haachi wanasiasa mpaka anakwenda kaburini, na hapo tu atakapokwenda kaburini, vinginevyo anakuwa active kama nilivyo mimi mbobezi au unasema nani? So, Kachero Bernard Membe. So hali ndio hiyo. Swali lako jingine ilikuwa ni?
Ni tupate uhuru matatizo ya kiuchumi.
Thank you. Hebu sikilizeni. Kipimo kikubwa tena naongeza pale ulipoanza. Kipimo kikubwa ndugu zangu cha hali nzuri ya uchumi, waangalie walio wengi ambao ni wakulima. Najiulize maswali machache tu. Je, leo mkulima anaweza kumsomesha mtoto wake shule? Maana ndio vipimo vya transformation ya uchumi. Je, mkulima anaweza kwenda hospitali kwenda kuhudumia mtoto wake au mama anapopata ujauzito au shida nyingine yoyote? Je, mkulima anaweza kununua trekta?
Akanunua na pembejeo za kilimo bila matatizo anayoyapata kutoka kwenye serikali yake. Je, mkulima anaweza sasa akajiona amebadilika kwamba pato lake kwa eka moja ni kubwa zaidi kuliko huko nyuma alivyokuwa analima? Kwa sababu tunazungumzia wakulima ni asilimia karibu 80 ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunapodanganyana na watu wengine kwamba hali ya uchumi ni mzuri, tumwangalie mkulima. Is he transformed? Amebadilika kweli? Mkulima akikwambia leo nina fedha za kutosha, naweza kusomesha mtoto wangu shule, sema Membe ulikosea. Sasa mkulima anaweza kusomesha mtoto wake shule, uchumi umekuwa. Akikueleza kwamba watoto wangu naweza kuwapeleka hospitali na mama anaweza kwenda hospitali kwa hela zangu nilizozipata kutoka kwenye kilimo, sema akina ACT, akina Membe mmekosea, hali ya uchumi sasa ni nzuri. Ndio hali ya uchumi, muangalie mkulima. Lakini baada ya kumwangalia mkulima, twende kwa mfanyakazi. Mimi namchagua mwalimu. Mwalimu katika kipindi cha miaka hiyo, ndio hali nzuri ya uchumi.
Asante Mwinyi.
Asante.
Kwa Maalim tupate kumaliza tena.
Yeah, alikuwa na swali moja kwa Maalim Seif.
Kama kawaida yako.
Na tunakufahamu kwamba tangu 95 umekuwa ukiingia kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar, lakini matokeo yanakuwa ndio hivyo hivyo. Hivi sasa ni miaka 25 tangu uanze kugombea hii nafasi, ukiwa na chama cha Wananchi CUF, na unagombea tena nafasi hii ukiwa umejiunga mwaka mmoja haujafika na chama cha ACT Wazalendo. Utaweza vipi kulinda haya matokeo ya uchaguzi katika kipindi cha mwaka mmoja ambao hujafika, na ulishindwa vipi kwa miaka 25 hii nyuma kulinda matokeo yako? Hebu tusitishie kwanza hilo. Na kiongozi mkuu wa chama, swala langu moja tu. Hivi sasa kuna mijadala inaendelea na inazungumzwa na wanachama, lakini sasa hivi inazungumzwa hadi na kwenye vyombo vya kutunga sheria. Kuna watu wanatamani ukomo wa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano, kwamba katiba ifanyiwe marekebisho ya katiba ibadilishwe ili mgombea aliyekuwepo sasa hivi apate kuendelea. Nyinyi wanasiasa, nini mtazamo wenu katika swala zima hili la ukomo wa urais kutoka vipindi viwili na hadi iwe mtu mgombea wa kudumu muda anaotaka?
Naam, mimi nasema jibu lako ni rahisi. Ilikuwa kwenye CUF miaka yote, na kiongozi wa CUF alikuwa Profesa Lipumba. Tumefanya kazi naye Profesa Lipumba, kumbe kikulacho kwa mwani mwako. Kwa hivyo sasa tumejiunga na ACT Wazalendo. Mmemsikia kiongozi chini hapo, mmemsikia kiongozi hata kutaniwa hata nini. Kwa hivyo tunawaambia serikali ya Bwana Magufuli na Bwana Shein kwamba sisi tunataka uchaguzi huru na wa amani. Mimi ndio commitment ambao nataka na Mwinyi aitoe kwamba nikishindwa katika uchaguzi huru na wa haki, I will be the first kumpa mkono na kumpongeza na kumtakia heri. Atoe kauli kama hiyo Mwinyi hadharani kabisa, atoe hadharani. Lakini otherwise kiongozi shalijibu swala lako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.